Course, the committee needs to call stakeholders, bring in the minister, the government part of it first, and maybe tunahitaji kwa mara nyingine kuwa na jopo kazi la kuweza kutembea na kutafuta maoni ya wale washikadau wakuu ili tuweze kuona jinsi tutaendelea. Lazima tuangalie kama taifa, tuweze kujua kwa nini wanafunzi wanachoma mabweni, na pengine waulizwe wakati wa kuwa wanapoingizwa shuleni, waulizwe na wazazi wao kama wanataka kukaa katika mabweni. Wengine hawataki kukaa katika shule za bweni, wamezoea kukaa katika shule za kutwa na wanapelekwa tu na wenyewe hawataki. Kwa hivyo hilo ni jambo ambalo nafaa liangaliwe kwa makini, na pia tunataka tuangalie sheria zetu ambazo tulipitisha miaka iliyopita za kuacha ati watoto hata huwezi kuchuna, huwezi kufanya nini. Na tangu zamani hata katika Biblia ilisema kwamba usipomwadhibu mtoto mwenyewe utapata.